Os Tv kwa ajili yako.
Big up kwako ambaye unaendelea kutufuatilia Os Tv Tanzania kwenye channel YouTube yetu, na nikuombe tu kwa unyenyekevu mkubwa usisahau kusubscribe YouTube yetu ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kujionea mambo yote ambayo yanaendelea kujili Os TV. Pia pita katika kurasa zetu za Instagram, Twitter pamoja na Facebook, tunapatikana huko kwa Os Tv TZ. Nyuma ya kamera niko na director wangu, director Kifesi, anafahamika hivyo kwenye social media zote. Uko na mimi Tunda Abdalla, kilanja wako wa mahusiano, ukiniita Tunda Unique na kwa imetulia zaidi. Na moja kwa moja nimlete kwako kakaangu wa pembeni niko naye leo. Na kabla sijaanza kumruhusu hata ajitambulishe, naomba kwanza nimsifie, umependeza.
Asante sana.
Unavalishwa na nani? Maana umetukelezea sana mpaka sielewi.
Bwana, mimi ninajivalisha mwenyewe. Yeah.
Sawa. Karibu ndugu mtazamaji, anapenda kufahamu kwa majina na unajishughulisha na nini?
Mimi naitwa ndugu Justin Caspar Steven. Mimi ni photography and graphic designer.
Umesema unafanya kazi za graphic na photographer. Mtu kama akipenda kukupata wewe au kuelewa zaidi kazi zako ambazo unazifanya kiundani zaidi, unaweza ukatuelezea ili akitaka kukupata akupate kwa urahisi.
Kwanza mimi Instagram natumia kama Wakishua Touches, Facebook natumia Justin Wakishua, na kazi zangu mimi mara nyingi yani najishughulisha yani kwamba nadili sana na outdoor photoshoot, zile picha za nje, umeona. Kwa hiyo mtu akinihitaji anaweza akanipigia simu, naamini kwamba yani namba zangu zipo sana mitaani, umeona. Kwa hiyo mimi nadili na outdoor photoshoot basi.
Kwa mambo ya wadada wale hata wakaka ambao wanapenda photoshoot nini, picha zile za location nini, unafanya hizo vitu.
Ya nafanya kama nilivyozungumza mwanzo kwamba mimi nadili sana na outdoor, zile picha za nje.
Asante. Wakishua, napenda nikuite hivyo. Tuende moja kwa moja kwenye mada yetu ambayo leo tunayo hapa kwenye kipindi chetu cha mahusiano. Inasema hivi: kutofanya mapenzi kunaweza kuharibu mahusiano.
Kwanza inategemea, kunaweza kuharibu mahusiano aidha kusiweze kuharibu mahusiano. Kwanza inategemea na nyinyi wenyewe kwamba mumejipangia vipi, ila kwa asilimia kubwa kwa upande wa wanaume sisi, asilimia kubwa kunachangia yani kwa asilimia naweza yani nikasema kama 80 na kitu kuvunjika kwa mahusiano. Yeah.
Kwa nini kunachangia asilimia hizo 80 kuvunjika kwa mahusiano?
Kwanza sisi wanaume niseme unavyomapproach mtu au mwanamke, kwa hiyo ile kwamba inakuwa katika direct kabisa kwamba akili zako zinavyokutuma kwamba huyu mtu mimi nimempenda, umeona. Baada ya kumapproach akinikubalia tufanye kitu fulani. Kwa hiyo sasa unavyokuta mtu umemapproach mtoto wa kike, si ndio? Alafu sasa ile amekukubalia sawa, mnaenda miezi miwili mitatu nini, alafu unaona mtu haeleweki, umeona, kwa kiasi fulani kwamba unavunjika nguvu kidogo, bwana huyu michosho huyu. Kwa hiyo kwamba mwanaume inapelekea kutafuta njia nyingine mbadala, umeona. Kwanza mimi naweza nikasema kwamba kufanya mapenzi ya, umeona, kwanza ile ni kama moja, yani naweza nikasema ni moja kati ya sehemu ya mazoezi au inaweza yani kuboresha afya, umeona. Mwanaume kama hajafanya mapenzi yani kwa muda mrefu anakuwa yani confused, akili zake zinakuwa hazifanyi kazi sawa sawa, umeona. Na ndio maana hata wale wataalamu wa afya wanashauri kwamba hata mara moja kwa mwezi ufanye. Yeah.
Umejaribu kuelezea kwa namna moja au nyingine, nimekupata, lakini na kwa upande ambao wanaume sawa, yani anamtongoza tu mwanamke, yani ile muda, unajua mahusiano ni kuzoeana, kujuana tabia, unajua. Sasa unazungumzaje ile swala la mtu kumtongoza mtu, labda amekutongoza leo, amekaa tu labda ndani ya wiki yani anataka kufanya naye mapenzi, yani ndani tu ya wiki, yani kwenye mahusiano, unajua. Unalizungumzaje ile swala la watu ambao wanakuwa na haraka kufanya mahusiano, ya kufanya mapenzi kwenye muda mfupi wa mahusiano yao?
Hapo pia naweza nikasema kwamba inategemea, ujue wapo wanaume ambao kwamba wanajaribu, afu wapo wale ambao kwamba wanakuwa na future ya maisha, umeona. Kwa hiyo mtu kama una malengo naye, unamheshimu, umeona, huwezi kuchukulia fasafasa kama hivyo. Lakini mtu una bwana huyu mimi nataka nipite tu basi niachane naye, kwa hiyo unakuwa na haraka naye kwa Sababu haujampenda. Umeona? Mimi siwezi yani nika walaumu sana wale ambao kwamba wamtongoza leo, umeona, afu baada ya wiki wanataka labda wakutane. Ndio maana kwamba yani nimesema inategemea kwamba una malengo naye vipi. Umeona, kitu kama hicho.
Kwa upande wako labda ni muda gani sahihi ambao mtu unaweza kutoa labda kama ni ushauri au kwa ufahamu wako, mtu ambao ukae naye kwenye mahusiano afu baada saa ya muda huo labda ndipo sasa mwanze kupanga hizo taratibu za kufanya mapenzi na vitu vingine kama hivyo?
Kwa kweli jibu ni moja tu, hakuna muda sahihi.
Kwa nini hakuna muda sahihi?
Hakuna muda sahihi. Kwanza inategemea yani hisia zenu yani ziko vipi. Unaweza kwamba ukamapproach mtu kumbe na yeye mwenyewe alikuwa anakupenda yani, au labda alikuwa anakutamani tangia mwanzo. Unaweza ikachukua wiki, hata siku tatu, wengine mpaka miezi 6 bado wapo. Umeona? Na hawajakutana, umeona? Kwamba yani in short kwamba haina muda sahihi.
Na unazungumziaje swala la watu ambao wapo kwenye mahusiano, unajua? Yaani yule mtu ambaye labda anapenda tu kila wiki labda amuite mwanamke, yani kila akikutana naye tu mwanamke akimtembelea hata kwake, basi ndio afanye mapenzi. Yaani kila muda, hata muda labda kusema wanaongea, unajua mapenzi ni yana vitu vingi. Unalizungumziaje swala kwamba yule mtu anamtumia mwanamke kama chombo cha starehe, yani kila muda? Yaani vile akikaa tu siku mbili siku tatu amekaa na miasira yake labda stress zake amemuita afanye naye mapenzi. Yaani inakuwa hivyo, afu saa nyingine muda mwingine mwanamke anakuwa yuko tayari, yuko ridhaa kufanya kile kitu. Unazungumziaje hilo kitu?
Unajua kwanza kila mtu ana haki yake. Wanawake nao pia wana haki vile vile. Kwa hiyo ukimkuta mtu yani yuko na design kama hizo, ujue kwamba indirect hajampenda. Mtu ambaye unampenda kwanza utampa nafasi ya kueleza naye nini hisia zake, umeona? Inabidi pia umuelewe, bwana mimi leo sijisikii vizuri, muelewe, umeona? Lakini ukiona kama mtu anakuforce vile akuelewi, yani jua kwamba hajakupenda bado. Mtu ambaye kwamba anakupenda, anania na wewe, hawezi kukuforce kwa sababu lile tendo lile ni tendo la furaha kwanza, umeona? Mimi nilizie na wewe ulizie. Kwa hiyo unapokuta kwamba wewe ndio unatamani sana kila yani ile mkikutana basi mfanye, ujue kwamba hapo hakuna mapenzi ya dhati. Mapenzi ya dhati lazima kwamba mnasikilizana.
Inapotokea labda umesema hapo kuna labda mmehitaji kufanya mapenzi sawa, mwenzako akawa hayuko vizuri au hayuko ridhaa, unajua unaweza labda ukatumia njia gani na mpenzi wako huyo ili zisiweze, yani isiwe sababu ya nyinyi kugombana labda, ili kwa sababu tu jambo limeshindikana kufanyika kwa muda huo. Ni njia gani ambazo unaweza kutumia ukiwa na mpenzi wako ukajikuta umefurahi nje na kufanya mapenzi?
Ikitokea kama hivyo, hauna namna, utamuelewa tu, umeona? Mnaweza mkasikiliza music, mkacheki movie, au mnaweza tu labda kama mkatoka out kama hivi beach, mkaenda sehemu mkatulia, yani ile mnatafuta yani source fulani kwa ajili ya kurefresh mind, ili kwamba wewe kidogo akili zako yani labda yani zikae sawa.
Kwa upande wako unazungumzaje swala la kutokufanya mapenzi linaweza kuchangia kwa namna moja au nyingine mtu kuchepuka?
Kwanza kuchepuka ni hulka ya mtu, umeona? Lakini kuchepuka pia inategemea kwamba wewe mwenyewe mahusiano yako yako vipi, umeona? Kuna baadhi ya wanaume wengine wanakuwa na mwanamke mzuri, anapata yani kila kitu, umeona? Lakini ukakuta bado anakuwa yani na tamaa ya kuwa na mtu mwingine wa pembeni. Ndio maana kwamba yani nikazungumza kwamba kuchepuka ni hulka ya
Hulka ya mtu umesema.
ndio.
Kwa hiyo unaweza kusema kwamba mtu akiwa labda amechepuka kwa sababu yani ile kwa sababu ndo ametaka mfanye mapenzi umekataa labda, au uko sawa hujisikii labda, ina maana kuchepuka, akienda kuchepuka hiyo inakuwa sio sababu, ni hulka yake tu.
Yeah, sio sababu. Kama wewe ni mtu wako na umeishi naye kwa muda mwingi, siku ambayo imetokea yeye kwamba hayuko sawa, umeona? Sio ndio kwamba sababu wewe utoke ukatafute mtu mwingine nje kwa sababu yani ya kureplace nafasi yake. Kwanza utakuwa kwanza haumtendei haki mwenza wako. Sawa, yani ndio maana kwamba yani nikazungumza kwamba kuchepuka ni hulka ya mtu.
Na kwa upande mwingine labda unakuta vipi kwa yule mtu ambaye mnaanzisha mahusiano, ile mara nyingi inakuwa kwa wanawake, anakwambia bana, mimi kama unanipenda unahitaji kuishi na mimi, basi naomba tu yani univumilie tuishi katika nafasi ya uchumba bila kufanya mapenzi.
Mambo mengine tutakuja kufanya ndani ya ndoa. Kama unanipenda utanisubiri na utaniona. Unazungumzaje hili swala?
Ya, kwa kweli hiyo ni ngumu. Yaani sidhani kama kuna kijana katika hii karne ambaye anaweza kitu kama hicho. Sidhani. Kwanza hakuna.
Yaani umekataa kabisa katika karne yetu sisi hakuna kabisa kijana namna hiyo.
Hakuna. Hata mimi mwenyewe, yaani mimi mwenyewe tu siwezi kabisa. Yaani nimekuapproach leo, alafu uniambie kwamba eti tusikutane mpaka tuoane. Sasa kwa nini wewe mimi unaniomba hela? Kwa nini?
Kuomba hela ni swala tu ambalo ni kawaida, labda unaweza jua sio kama unavyosema labda afanye mapenzi na wewe sawa, kwamba amaanishi kwamba anakuja kwenu, labda anaweza kana anakuja anakupikia, unaona, anakufulia na kazi nyingine. Kwa hiyo kupeana hela ni moja tu katika taratibu mahusiano yenu ambayo namna mtakavyoyaandaa, lakini swala lake yeye ni kwamba bana, nivumilie kwa sababu utakuja kunioa baadaye, tutazaa watoto, hivyo kama unanipenda basi uniheshimu kwa namna hiyo. Unalizungumziaje?
Kwanza mimi naomba Tunda uelewe jambo moja. Mwanaume ili aamini kwamba sehemu fulani mimi yani napendwa, lazima kile kitu yani kifanyike.
Hiyo ni imani ya mwanaume ili aamini kama anapendwa.
Hiyo ni imani ya kila mwanaume. Kwa sababu gani? Haiwezekani kwamba mimi unaniambia bwana tusikutane kimwili mpaka tuoane, sio sawa sawa. Kinachokuja kuuma sasa zaidi na kuhudumia kila kitu.
Umesema ili mwanaume akuamini kama unampenda basi kitu cha kwanza lazima ufanye naye mapenzi. Lakini unazungumzaje kwa watu ambao unaweza kumtongoza hata leo, kesho kamuita njoo nyumbani akakubali na mkafanya naye mapenzi kila kitu? Unalizungumzaje na bado moyoni mwake akawa hakupendi? Unalizungumzaje labda?
Kwanza sisi wanaume asilimia kubwa uwaga yani tunawadharau sana wanawake rahisi rahisi, kwa sababu sisi wenyewe tumezoea ile kusumbuliwa.
Yaani zile kupewa kalenda.
Ndio, umeona. Ila sasa mtu una muapproach leo, kesho na kesho kutwa, yani tayari mshakutana. Kwanza unamshusha yani thamani, unamwona kwamba huyu sio ni wa kawaida, umeona. Ila mtu yule amekusumbua at least hata kama ile miezi miwili mitatu, huyo mtu ambaye amekusumbua hivyo utampenda na utamthamini kutokana na ile hakuwa yani rahisi rahisi, lakini mtu tu leo na kesho hawezi kumheshimu.
Na unazungumzia umesema upande huu ambao atakubali faster hivyo au utamshusha thamani. Je, ambaye atasema mimi sitaki mpaka ndoa, huyu mnampa katika nafasi gani? Umesema huyu utamshusha thamani. Huyu je ambaye yeye atasema mimi sitaki mpaka ndoa, unamweka katika nafasi gani labda?
Wanaosema kwamba sitaki mpaka ndoa, kwanza mimi nirudie tena mwanzo, hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia hivyo. Utaitikia kwa shingo upande, umeona, ila sasa utakuwa wewe mwenyewe unatafuta njia ndogo ndogo yani za kutoka, kwamba huyu bwana huyu ameniwekea kipingamizi hichi, kwa hiyo mimi natafuta njia mbadala, nitafute yani sehemu nyingine ambapo kwamba nitampata mtu ambaye atakubaliana yani labda yani na mahitaji yangu, afu huyu unamtua taratibu taratibu.
Na hapo ndo tumefikia mwisho wa kipindi chetu cha leo. Ni kuombe tu utazamaji mwema kabisa wa vipindi vingine vinavyoendelea OSTV Tanzania kwenye YouTube channel yetu, na ulikuwa na mimi kiranja wako wa mahusiano Tunda Abdallah. Asante.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.